Bwana mahali hapa,
Mahali hapa
yeah.
ni pazuri
Kama nini?
Yeah, Mungu wangu,
Mungu wangu,
uwepo wako, uwepo wako umenifunika mahali hapa,
uwepo wako,
Mahali hapa
Bwana ni pazuri,
ni pazuri
kama nini,
kama nini?
Mungu wangu,
E Mungu wangu,
uwepo wako,
uwepo wako
umenifunika mahali hapa,
mahali hapa
Bwana
ni pazuri
kama nini,
kama nini?
Mungu wangu,
Mungu wangu,
uwepo wako,
uwepo wako
ume
umenifunika
mahali hapa,
mahali hapa.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Mungu wangu,
Mungu ni mwema. Ili kanisa linaitwa Ukombozi Getsemani.
Umenifunika.
Hallelujah.
Urimashandarabosekete.
Ni zamani. Ili kanisa linaitwa Ukombozi Getsemani. Nilipofika mahali hapa, nimekutana na kikaratasi hapa. Na ndiyo somo ambalo naendelea kulifundisha redioni. Baada ya kuokoka, unahitaji ukombozi. Unahitaji kukombolewa. Wengi wamekata tamaa maisha ya wokovu. Wengi wanaishi kwa huzuni katika maisha ya wokovu. Wengi wanataka warudi nyuma kwamba kwa nini hali iendelee namna hii? Lakini baada ya kuokoka kuna kuusulubisha mwili wako uende sawa sawa na Mungu anavyotaka. Mwili hauokoki. Kilichookoka ni roho yako. Nafsi yako inakombolewa, inatolewa kutoka kwenye tabia zako za zamani. Inaanza kutoka kwenye tabia ya zamani uliokuwa umeizoea. Ni ngumu sana. Ndiyo maana inabidi usulubishe mwili. Usulubishe mwili. Hii ndio gharama kubwa sana. Inahitajika uende Getsemane. Ndio maana Yesu akasema kila mtu ajitwike msalaba wake anifuate. Kumfuata Yesu sio kitu cha rahisi rahisi. Sio kitu cha kuchukua mafuta tu ukajipaka. Kumfuata Yesu ni gharama ya kujikana, kusema Yesu, hata ningepita kwenye shida kiasi gani, nitalitii neno lako linavyosema. Haijalishi ninakutana na changamoto kiasi gani, lakini nitasikia ulichosema. Ndicho kilichomgharimu Yesu. Kila mtu ana jaribu lake, kila mtu kuna mahali anapitia, kila mtu kuna msalaba wake aliobeba, na ni saizi yako. Yesu alipita wakati kama huo. Alipita wakati mgumu sana wa kubeba msalaba. Najua mapito unayoyapitia, unatamani, wakati mwingine unalalamika, kwa nini nipitie haya? Nasema huo ndio msalaba utakaokuletea utukufu. Huo ndio msalaba utakaoleta taji yako. Bwana asifiwe. Katika Mathayo mlango wa 26 mstari wa 36. Nafikiri washirika wa hili kanisa mnaufahamu sana huu mstari, lakini sijui kama mnaujua jinsi ya kuuishi. Anasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka katika bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mapenzi ya Mungu yalikuwa mbele yake.
Kuna vitu Mungu alimwambia apitie mahali, lakini palikuwa ni pagumu, panaumiza. Kuna mapito lazima uyapitie, utake usitake, lakini hatupiti kirahisi. Ni lazima tuombe, ni lazima tuombe, tujifunze kuomba. Usifikiri ni kuwekewa mkono tu na kuambia utaanguka, utainuka na vumbi, lakini kuna nguvu unayotakiwa uwe nayo ndani yako, kutafuta uso wa Mungu ili usimame kwenye mapenzi ya Bwana. Anasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Nasema unapopita kwenye hali hiyo kuna kusononeka. Yes. Makatanaziso ripromokopokoseketi imokopokosakata ripromokopokosichi. Ujumbe huu ni kwa ajili yako wewe mtu wa Getsemane. Kuna watu waliambiwa kaa chini, tunaendelea mbele. Kuna stage kwenda stage nyingine. Sio siku zote utakuwa pale pale, lazima upande level zingine. Usifikiri ile ile ya kuokoka kikawaida. Nenda stage nyingine, lazima upande kiwango kingine, sio ukae pale pale. Kuna wengine waliambiwa ketini hapa, wengine akawaambia tusogee mbele kidogo. Usijilinganishe na mwenzako ndani ya kanisa. Kila mtu ana wito tofauti tofauti. Kuna wengine ni mitume, kuna wengine ni manabii, kuna wengine ni walimu. Kila mtu ana huduma yake. Usimshangae mwenzako bidii aliyonayo. Hujui wito alioitiwa, hujui Mungu amemuita kwa ajili ya nini. Acha kila mtu asimame kwenye mlaba wake. Yesu akiwa Getsemane, kuna wengine waliambia ketini hapa. Usishangae wenzako analala nyumbani, wewe unakuja kukesha hapo. Labda wameambiwa ketini hapo. Oh, Petro, Yohana, kaambia nyinyi twende step nyingine mbele. Haleluya. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Mahali pako pa mbele kuna huzuni inakuja. Wakati mwingine unapita kwenye huzuni, kwa nini mimi nimeokoka mpaka leo ninapitia haya? Nasema hiyo ndio Getsemane yako. Ukitoboa hapo, utukufu uko mbele. Repe kitanama. Hiyo huzuni inayokuja ipeleke Getsemane, ndio mahali pake. Huo uchungu unaosikia ndani, kuna mtoto anataka kuzaliwa. Nguvu ya kuzaa mtoto iko Getsemane. Pale ndipo kuna nguvu ya mtoto kutoka. Unaposema push, uko Getsemane. Usiogope huo uchungu unaosikia. Wengine wasikia hata raha ya kukaa mahali. Nenda Getsemane. Wakati mwingine hata chakula hachakula, maana kuna mtoto anataka azaliwe. Lipa kamosa kata. Watoto wa tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hazipo. Nasema ziko Getsemane, ziko Getsemane, ziko Getsemane, ziko Getsemane, ziko Getsemane. Pana machozi, pana uchungu. Yesu hakuonyesha huzuni mbele ya watu, ni mpaka mlimani akamwambia Petro, nina huzuni. Hawakuiona hali kama hiyo kwa Yesu. Msimuone mchungaji anacheka kila wakati. Kuna wakati akiwa Getsemane analia machozi, anasema hali hii mpaka lini? Oh, makolebeta, we mama, we baba, we kijana, kuna mambo unaona hayaendi, unalia, unalia, unalia. Nenda Getsemane, jibu lako liko pale. Mungu anakupitisha hapo kwa makusudi. Ndio maana alisema ujapopita katika moto hautateketea. Kwenye moto tutapita, hatutakwepa moto, tutapita tu, lakini kuteketea ni marufuku. Rapapapaparamandorosa ropopopoporomonda, mafuriko ya maji yatakujia kukusomba, Mafuriko yatakuja ili kukuondoa hapo mahali, lakini anasema yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Makaramanda denemekita, laiti ungejua, laiti ungejua ya kwamba katikati ya huzuni iliyo nayo, katikati ya mateso unayopitia, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja, hajakuacha. Repepepepepepepe ropopopopopoporobotete, hajakuacha mama, hajakuacha baba, hajakuacha. Ongeza maombi, ongeza bidii. Erebetanaza ripromokotanikalamando robokota. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kaeni mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba, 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 Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala sikini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kuna mambo natamani yaondoke, lakini yamekuwa king'ang'anizi, yamekung'ang'ania sana. Oh, robokota, hakikisha mapenzi ya Mungu ndio yanayosimama. Hakikisha anachokipenda Mungu ndio kinasimama. Haijalishi wamekusonga kiasi gani, usimkane Yesu, usimkane Yesu, usimkane Yesu. Mbele yako kuna utukufu, mbele yako kuna taji, mbele yako, mbele yako. Usimkane Yesu. Orobota na manda donomakotete. Huo ndio msalaba wako, hiyo ndio njia Yesu anaposema fuata nyayo zangu, kanyageni ninapokanyaga. Unapita katika mateso fulani, oh Ramanda, hata kuacha wala hata kupungukia, atakuwa pamoja na wewe. Timiza mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda nini? Hicho ndio kishikilie. Kiko kwenye miiba, kikamate. Kiko kwenye moto, kifuate. Kiko kwenye mafuriko, nasema yuko pamoja na wewe. Rimokotani. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hakuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kuna mahali hata watu unaowategemea watakuacha. Kuna mahali hata wale uliowatumainia wakutie moyo wataondoka. Nasema kuna mahali Petro yule aliyesema nina panga za kutosha hapa nitawafyeka fyeka, alikwepa. Akasema Petro, hata lisali moja umeshindwa kukesha nami. Inakuhitaji ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Sijui nani anapita kwenye Getsemane yake. Oh, ni wakati wa kutulia kuisikiliza sauti ya Mungu. Mawifi hawatakusaidia, mama mkwe hatakusaidia, mama yako mzazi hatakusaidia, baba yako hatakusaidia, mke wako, mume wako hatakusaidia. Ni Yesu peke yake, maana anaujua huo uchungu. Aliwahi pita hapo unapopitia, aliwahi ona hayo maumivu kiasi cha kufa. Wengine wanatamani hata kumeza sumu, wengine wanatamani wakajitupe mbele ya gari wagongwe watoke duniani. Ni mahali hata Yesu aliwahi papitia, ni mahali hata Yesu aliwahi papitia, lakini bado alimtazama Baba, alimtazama Baba, alimtazama Baba. Baba oroboseki. Akaenda mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Wengine wanataka hata kukimbia hizo ndoa, wengine wanataka kukimbia, wanataka kukimbia. Tulia Getsemane, sikia mapenzi ya Mungu, hiyo kazi usiache. Tulia, sikiliza mapenzi ya Mungu.
Haijalishi inauma kiasi gani, yako mapenzi ya Mungu Getsemane. Hapo ndipo utapata nguvu yako, hapo ndipo penye utukufu wako. Rimokoposaramanda. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Hakuwa na maneno mengi, mwana wa Mungu alijua nini kinahitajika. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zetu, tazama yule anayenisaliti amekuja. Oh, romokopoko sekite. Wakaja wakafanya vituko vyao, lakini tayari alikwisha lijua kusudi la Mungu. Nasema wakufanya wanavyotaka, wakitaka wakufukuze kazi, wakitaka wakufanya wanavyopenda, lakini lijue kusudi la Mungu ni lipi. Simama mbele za Bwana. Repekinakamosata. Natamani kila mtu atambue kusudi ambalo Mungu amemwitia. Hata ikiwezekana uteseke kwa hilo kusudi, utasikia raha kwa sababu uko ndani ya mapenzi ya Mungu. Rimokopokosiki. Mwambie Yesu, nataka nijue mapenzi yako. Nataka nijue umeniitia nini. Nataka nijue kwa nini ninapita katika haya ninayopitia. Nijue tu kusudi lako. Nikilijua niko tayari kufa kwa ajili ya kusudi. Usiteseke kwa sababu ya mambo ya wengine. Uteseke kwa sababu ya kusudi la Mungu. Iko neema itakuwa juu yako. Iko neema. Paulo alitamani kutoka mara tatu, niondolee huu mwiba. Mungu akamwambia huo mwiba umewekwa ili neema iongezeke. Ili neema iongezeke. Huo mwiba umewekwa ili neema yako iwe kubwa zaidi. Usione tuna neema hii, tumepitia mapito mazito na magumu, lakini kwa sababu ya neema tunacheka, tunafurahi, tunasikia raha ndani ya moto, tunasikia amani. Tunapotukanwa hatujibu. Oh, ramando robosokote. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Neema ya Mungu
Ni kubwa mno,
Inauisha roho yangu,
ninakusifu na kushukuru na kuinulia
yangu juu, mikono yangu
Mikono yangu nainua juu, mikono yangu Nainua juu, Ninakusifu na kushukuru na kuinulia
I surrender. Ninakusifu.
mikono yangu, ye mikono yangu,
Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu nakushukuru,
ye Bwana, nainua kwako Bwana, oh, ninakusifu nakushukuru, nina
nainulia mikono yangu,
oh, mikono yangu
mikono yangu
Bwana,
Pokea hiyo neema.
Nainua juu,
Inahitaji neema kuvuka hapo unapopitia.
mikono yangu, mikono yangu je,
mikono yangu nainua juu,
Sifu.
Ninakusifu.
Mfalme.
Nakushukuru.
Kwa wema wako.
Kuvuka ili kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Unahitaji neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema.
Neema ya Mungu.
Kuna malaika wanapita, wanaachilia neema kwa mtu katika jina la Yesu Kristo.
ni kubwa mno. Inauisha
Nafsi yangu.
Moyo wangu, ninakusifu
Ama
na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu,
Neema ya Mungu ni kubwa mno.
Neema yake
Inauisha roho yangu.
inauisha Bwana, ninakusifu.
Ninakusifu.
Hey,
Shukuru.
hey.
Na kuinulia mikono yangu juu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu anatupenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Gonga na mwenzako, mwambie Mungu
Mungu ni pendo, anipenda.
Gonga na Mungu mwingine. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Rudia. Mungu ni pendo, apenda watu. Tupe ngoma.
Mungu ni pendo, anipenda.
Rudia tena.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Repeat again.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Rudia tena.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Rudia tena.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.